لله رب العالمين، حمد الشاكرين، حمد الذاكرين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته السادة الغر الميامين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. أيها المسلمون الكرام، أيها المؤمنون العظام، Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afya na tawfiq ya kuweza juma la leo kuja kutangamana na hizi nyuso ambazo kwamba alama ya kula kheri ya dhihiri yulaki, alama ya kula mazuri yaonekano katika nyuso kama hizo, na zimefanana kabisa na yale aliyoashiria mmoja katika ulama aliposimama katika baadhi ya mawaqif au baadhi ya mahafil, akiwaangalia wale waliomsikiliza, wale aliosimama mbele yake, akawaambia maneno haya: wujuhun alaiha lilqabuli alamatun wa laysa ala kulli alwujuhi qabulun. Wujuhun, hizi ni nyuso, alaiha, yula nyuso hizo, lilqabuli alamatun, kuna alama ya kabuli. Ukiziangalia utaona hizi nyuso zina alama ya kabuli, hizi nyuso zina alama ya kheri, hizi nyuso zina alama ya mahabbatullah, zina alama ya mahabbatu rasulillah. Wujuhun alaiha lilqabuli alamatun walaysa ala kulli alwujuhi qabulu, lakini si nyuso zote kwamba zina kabuli kama hizi. Kwa hiyo ni bakhti ya sisi tunaosimama mbele ya nyuso kama hizi zenye sifa kama hizi, tukabakhtika kusimama mbele yenu, tukabakhtika kuzungumza mbele yenu, tukitaraji kubwa tutalipata ambalo kwamba ni kutuombea Mungu. Tunapopata tuendelee kupata, na tunapokosea dua zenu zitusaidie, Mola atusahihishe na atuweke sawa. Maudhui yangu ambayo nitazungumza leo na insha Allahu taala juma linalofuatia, napenda kuwazungumzia sahabatu Rasulillah, sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ambao tukiwasoma ni mu'jizatun min mu'jizati Rasulillah. Ikiwa tumsoma mtumi au mitume kwamba walikulli rasulin mu'jizatun, kila mtumi alikuwa na miujiza yake. Haya tuwasoma katika tauhidi, tuwasoma katika as-sam'iyat, tuwasoma katika tarikhul anbiya. Likulli rasulin mu'jizatun, kila mtumi alikuwa ana miujiza. Msome Sayyiduna Musa utapata habari zake. Fi tis'i ayatin ila Fir'aun, alitumwa kwenda kwa Fir'aun akiwa ana miujiza tisia Sayyiduna Musa Ulama wamebainisha kama Qur'an ilivyoashiria. Wasome mitume wengine kadha wa kadha walikuwa na miujiza yao, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na miujiza mingi sana, lakini watu wameghafilika katika miujiza hii ya mtume kuwalea maswahaba na wakawa namna ile waliokuwa. Fasahabatu mu'jizatun min mu'jizati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Masahaba ile namna waliokuwa, basi usilisahau hili kwamba ni katika miujiza ya mtume. Watu waliopata tarbia, waliopata malezi, waliopata taalimu. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata. Wa yuzakkihim, tazkiya waliipata kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ambayo haikuwa na udanganyifu aina yoyote. Pengine waweza ukampata shekhe, waweza ukampata mwalimu awafundisha vijana akhlaq, waweza ukampata mzazi awafundisha vijana tarbia, lakini huwa baidun kulla albu'di an tilka tarbia, yeye mwenyewe hana kamwe yale. Mwalimu aliosimama kwa ya watu hana kamwe yale anayosema. Haya ni mambo yako. Hii ni hali ambayo kwamba yapatikana. Kuna kisa ambacho itakuwa si mara ya kwanza kukitaja sisi hapa. Baba mmoja siku moja aloamua kumpa mwelekeo kijana chake na kumpa wadhi na kumpa nasaha. Ule baba alikusanya aya zenye kuelezea hatari ya urongo na hadithi vile vile zenye kuelezea hatari ya urongo. Ikawa siku ile ana muhadhara yeye na mwanawe tu, lakini haukutangazwa msikitini wala kwenye holi, yeye na mwanawe tu. Akasoma aya za kuelezea hatari ya urongo, amwelekeza mwanawe. Akasoma hadithi kuelezea madhara ya urongo, amwelekeza mwanawe. Akasema tangu kijana ana nishati ya kupokea mpaka asikia dhiki yule kijana, lakini hawezi kuondoka, ni baba. Baba akasema alowasema mpaka akamaliza. Alipomaliza sasa na yeye pia amechoka baba, kijana amechoka, almuallamu amechoka na almuallimu naye pia amechoka. Lakini angalia hapa mwisho, baba yule akamwambia kijana chake yule alomsomea aya za urongo zisizokuwa na idadi, hadithi za kutahadharisha urongo zisizokuwa na idadi, amwambia sasa mimi nimechoka mwanangu, naingia ndani kupumzika. Akija mtu yoyote akikuuliza babako yuko wapi, mwambie amesafiri. Babako yuko wapi, mwambie amesafiri. Hebu niambieni zile aya rundo zilokusanywa, kijana atahadharisha urongo, na hadithi isiokuwa na idadi, kijana atahadharisha urongo, lakini mwisho baba asema urongo. Mwisho yule baba mwenyewe sasa ndiyo asema urongo. Akija yoyote akikuuliza babako yuko wapi, mwambie amesafiri. Si urongo wazi huo? Kwa nini mwambie amepumzika? Iwe ni ukweli kwamba baba amepumzika, amechoka, lakini amesafiri na maana mingine na amepumzika na maana mingine. Kwa hiyo muhadhara wote ule baba akautangua mwisho. Haya tunayo sisi na vilemba vyetu na majuba yetu na nini zetu na matasbihi marefu mikononi, haya tunayo, lakini haya hayakuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hayakuwa kwa wanafunzi ambao alokuwa akiwapa tazkia wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, alikuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa yuzakihim, na akiwatakasa alikuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawakuwa namna hiyo. Kwa hiyo kama kuna wanafunzi wamefaulu kwa alowafunza, kama kuna wanafunzi waliongoka kwa alowapa maongozi, hakuna zaidi ya masahaba ambao walipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasahabatu mu'jiza, Min mu'jizati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Masahaba ni miujiza ya Mtume. Ukiwasoma tarikhi zao, ukiwasoma hali zao, ukiwasoma maweko waliokuwa nayo, ukiisoma Qur'ani kaifa athna alaihim, Qur'ani imewasifu namna gani masahaba, utathubutisha 100% annahum kanu mu'jizatan min mu'jizati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah wa mathaluhum fi al-injili kazar'a akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Kama wajua lugha ya Kiarabu, wajua tafsiri ya Qur'ani, hebu soma aya hii moja katika asharat min al-ayat ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amewasifu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutangaza kuwaridhia. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Mola atangaza kwamba amewaridhia wale ashabu bai'ati ridwan waliokuwa karibu 1500. Wasome masahaba katika vita vya Badri, wasome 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 na uangalie ni nani ambao kwamba awatangazia uzuri masahaba, ni nani ambao kwamba awataja kwa wema masahaba. Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala aziteremsha aya min fawqi sab'i samawatihi, kumteremshia Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwazungumzia hawa wanafunzi waliobakhtika, wanafunzi waliokuwa ni wazuri waliosoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mtume ambao kwamba hakuwa na khiana katika kuitoa taalimu yake. Qur'ani ikamtangaza mtume, wama huwa ala alghaibi bidhanin, wama huwa ala alghaibi bidhanin. Mtume hakuwa kwa mambo ya ghaibu ni bakhili. Ilmu ambayo kwamba yeye alikuwa akijua, Mola alomfundisha, na Mola akatumwambia mtume, wa'allamaka ma lam takun ta'lam, Mola amekufundisha mengi uliokuwa huyajui. Wa'allamak, Mola amekufundisha. Mola ambao kwamba amwelezea mtume akimwambia sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a. Paka Mola akamwambia mtume sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha fala tansa. Tungelikuwa sisi nasi wanafunzi wa leo twasomeshwa ni walimu zetu na ikawa hali yetu sanuqri'uka fala tansa, tungelikuwa ni mashekhe wa kilo ngapi sisi leo? Lakini mtume alayhi salatu wassalam ni yeye peke yake aliyodhaminiwa hili, sanuqri'uka, tutakusomesha. Mwenye kusomesha ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fala tansa, hutosahau chochote ambacho kwamba tutakusomesha, hutosahau chochote ambacho tutakusomesha. Wa'allamaka ma lam takun ta'lam sanuqri'uka fala tansa. Angalia aya hizo. Fata'ala Allahu al-malikul haq wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilma. Zisome aya kadha wa kadha ndani ya Qur'ani ufahamu adhamata Rasulillah na ufahamu adhamata sahabati Rasulillah alladhina hum talamidhu Rasulillahi al-khullas, wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama waliokuwa safi kabisa. Kuwazungumzia masahaba ukurubia kuwa ni wajibu masikizi yetu yawasikie masahaba mara kwa mara twawataja, mara kwa mara twawazungumza. Aya nilizosoma katika Suratul Qasas, Mola atuambia wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar.
Mola amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa rabbuka, na Mola wako, yakhluqu ma yasha, aumba anachokitaka, wa yakhtaru, na achagua. Hapa kuna vitu viwili ambavyo labda wengine wengi hatupelelezi. Mola ametaja aumba na achagua. Kumbe kuna kuumba ni kitu mbali na chaguo nalo ni kitu kingine mbali. Yaweza kuwa umeumbwa lakini hukuchaguliwa. Umeumbwa kweli na hakuna chochote ala wajhi al-ardh ambacho kwamba kiko ila ardh mbinguni na wapi, ila kimeumbwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini suala ni kwamba kula kilichoumbwa kimechaguliwa. Dhalikum suala al-matruh. Kula kilichoumbwa kimechaguliwa. Al-khinzir, man alladhi khalaqa al-khinzir? Nguruwe ni mnyama ameumbwa na hakuna alomuumba ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana ikhtiyari gani nguruwe? Khalaqahu, Mungu amemuumba lakini hana ikhtiyari, hakuchaguliwa. Na wengine kadha wa kadha ambao kwamba hawana muumba ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu, lakini ikhtiyari wamekosa. Kwa hiyo sio kuumba tu, kuumba kuko na chochote kilichoko kimeumba, lakini si kula ambacho kwamba kimeumba kina ikhtiyari ya Mola, lakini kula chenye ikhtiyari ya Mola huwa kimeumbwa ni Mola. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mola wako aukacho na achagua. Waweza ukaona watu baba mmoja mama mmoja, hakuna mushkil, nasaba isiyokuwa na mushkil, nasaba isiyokuwa na utata, lakini ukamwona huyu ni mwana wa chuoni kupendukia, yule mwingine ukamwona ni mlevi naye kupendukia. Huyu ana ikhtiyar, huyu hana ikhtiyar, na wote wameumbwa. Tena baba na mama ni mmoja, baba ni mama ni mmoja, lakini masala ikhtiyar ni masala mengine. Tena Mwenyezi Mungu akatupoka haya masala si yetu, alipotuambia ma kana lahumul khiyara, khiyari hatuna sisi. Khiyari anayo yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuchagua, na khiyari anayo yeye kumchagua huyu na kutomchagua huyu, khiyari anayo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapokuja katika masahaba wa Mtume, tunapowaangalia masahaba wa Mtume, basi utaona chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu kama hawa. Ndiyo mmoja Abdullah bin Mas'ud akasema, inna Allah ikhtara Muhammadan wa ikhtara lahu ashaba, Mwenyezi Mungu alimchagua Mtume Muhammad, ni chaguo mtume la Mwenyezi Mungu, kisha akamchagulia na masahaba. Kuna kisa kimoja, kuna ndugu yetu kule Dar es Salaam alikitoa hiki kisa siku moja msikitini, siku ya Juma kama hivi, watu wakastaajabu sana. Kuna bwana mmoja alikuwa akisema, mimi natamani ningelikuwa zama za Mtume, nikamhami Mtume, nikamnusuru Mtume, nikamtetea Mtume, nisingelikuwa kama wengine. Kuna bwana akamwambia, shukuru wewe kwamba uko zama hizi, kwa sababu hata hizo zama za Mtume kulikuwa kuna watu walimpinga sana Mtume, pengine ungelikuwa zama hizo ungelikuwa katika hao. Basi yule bwana siku hiyo akalala. Alipolala, kiswa hiki sasa na kihaki si changu mimi, walladhi yahki al-kufra laysa bikafi. Ule bwana katika ndoto, na ndoto ni ulimwengu mwingine. Sasa hiyo uweza kalala hapo uko London, uko Amerika, hukumu ya ndoto na hukumu ya yaqadha ni tofauti, na ndoto zina ahkam zake kadha wa kadha. Yule bwana akaota kuna lori limekuja, Mtume uko ndani ya lile lori. Kiswa hicho, lile lori likenda likafika mahala kwenye mlima, likawa lashindwa ni kupanda ule mlima. Lori lashindwa kupanda mlima, larudi kinyume nyume, Mtume yuko ndani. Ndoto. Yule bwana akaruka haraka kwenye lori lile kwenda kutafuta kigogo kuja kuliwekea lile lori ili lisishuke, pengine laweza likamdhuru Mtume yuko ndani. Na masala na kariri ni ndoto. Yule bwana kushuka kutafuta kigogo, akamwota sahaba ameweka kichwa kwenye tairi, ameweka kichwa chake kwenye tairi. Wewe ndio kutafuta kigogo mpaka kukipata na kutokipata, ameweka. Akasema alhamdulillah, kumbe masahaba hatuwawezi. Ni utafuta kigogo, Je, nikikosa? Sahaba ameweka kichwa chake potelea mbali, kichwa kivundike, lakini mtume afanye nini? Anusurike. Yule bwana alipoamka akasema alhamdulillah, nashukuru kwa Mungu zama hizi, kumbe masahaba hatuwawezi. Kisa hiki ndugu yetu Dar es Salaam aitwa Walid, al-Ustadh Walid ibn al-Ustadh Al-Hadi Umar, ndio tumemsikia kisa hiki. Masahaba ni kitu kingine, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hatufanani nao kwa lolote. Hatufanani nao kiilmu walioipata kwa Mtume, hatufanani nao kwa takwa walioipata kwa Mtume, hatufanani nao kwa tarbia njema walioipata kwa Mtume, hatufanani nao kwa lolote masahaba. Haya maudhui ni dharura sana, hatuwajui masahaba. Sisi twaishi, lakini tarikhi za masahaba hatuwajui. Pengine lao tumuuliza Muislamu, masahaba ni zaidi ya laki, lakini lao wamuuliza Muislamu wale al-asharatul mubashsharuna bil janna ni nani na nani na nani, masahaba 10 ambao Mtume aliwabashiria pepo. Na taban Mtume hakubashiria pepo watu 10 tu, Mtume hakubashiria pepo watu 10, lakini hawa watu 10 maana ya kuitwa al-ashara al-mubashsharuna bil janna kwa sababu Mtume aliwataja mmoja baada ya mwingine, Abu Bakarin fil janna, Umarun fil janna, Uthman, akawataja mmoja mmoja mpaka wakakamilika 10. Wa ila Mtume aliwabashiria pepo ni wengi wengi sana, na Qur'ani ikawabashiria pepo wengi sana, kama tulivyosoma laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Ashabu bai'ati ridwan walikuwa 1500, Mungu amewaridhia. Na kuridhiwa ni Mungu, huwezi kwenda motoni, utakwenda peponi tu. Lakini hawa al-asharatul mubashsharun ni kwamba Mtume aliwataja mmoja baada ya mwingine, mmoja mmoja mpaka wakatimia 10, ndio wakaitwa al-mubashsharuna bil janna. Lau utamuuliza Muislamu wa leo kino sisi, haya hebu naomba bana, hawa al-asharatul mubashsharuna bil janna ni nani na nani na nani na nani, hatuwajui. Na ukimpata anawajua mbusu kito hoyo, uko mbali sana huyo. Amekuhesabia mmoja baada ya mwingine mpaka kumaliza 10. Huyo mbusu kito chake si mfano wetu huyo, hafanani na sisi. Hatujui tarikhi za masahaba. Tukiwa hatujui al-asharatul mubashsharuna bil janna, je, ashabi Badr 113 au 300 na tuweza kuwajua sisi ashabu Badr waliokuwa 300 na tuweza kuwajua ashabi Uhud walikuwa ni wangapi? Hatujui tarikhi za masahaba, hatujui tarikhi za masahaba. Na ndio ikawa hujitokeza watu wakawachezea masahaba, wakawatukana masahaba, wakawataja kwa ubaya masahaba. Sisi tukashindwa ni kutetea kwa sababu hatujui tarikhi zao masahaba. Atakuja mtu amkashifu Sayyidina Abu Bakar ambao kwamba ndio mwanambee katika hao masahaba, wewe utamtetea vipi Sayyidina Abu Bakar? Humjui Sayyidina Abu Bakar ni nani? Atakuja mtu atamtukana Sayyidina Umar, na katika hawa al-khulafaul arba'a aliyokosa bakhti zaidi na kushambuliwa mno ni Sayyidina Umar. Hushambuliwa Sayyidina Umar, hulaaniwa Sayyidina Umar, hutukana Sayyidina Umar, ni hawa wanaotukana. Lakini wewe na mimi tutashindwa ni kumtetea Umar kwa sababu hatuna maalumat kafia an Umar, hatumjui Umar mwenyewe ni nani. Atakuja Uthman, atatukanwa, atashambuliwa, alikuwa na ubaguzi, uongozi alikuwa amewapa familia yake, mazaim, mambo kadha wa kadha ambayo Sayyidina Umar Sayyidina Uthman amebandikizwa, ilikuwa akichagua jamaa zake tu, amefanya kadhaa, amefanya hili na lile. Wewe waweza kutetea namna gani katika hali kama hiyo? Na hukuisoma Al-Awasim min Al-Qawasim. Al-Awasim min Al-Qawasim imetaja masala hayo ili upate kujua. Ibn al-Arabi ametaja masala hayo, kila ila ambayo kwamba leo hutiwa masahaba amekutajia alifanya hapa kwa sababu kadhaa, sio wanaofikiria watu. Hili alilifanya kwa sababu kadhaa, sio watu wanavyodhani. Hili alifanya kwa sababu kadhaa, sio watu wanavyosema. Isome Al-Awasim min Al-Qawasim ndio utaweza kutetea. Kwa hiyo masahaba wa Mtume ambao ni miujiza katika miujiza ya Mtume, kama kuna wanafunzi bora hupatikana, Basi hakuna wanafunzi bora zaidi ya sahabatu Rasulillah. Leo lau tumepata mgeni hapa, nikakwambia muone yule bwana, yule bwana atoka university kadhaa London huko, ule bwana atoka university kadhaa Amerika huko, ule bwana ni mwanafunzi wa Ahmad Deedat ambaye tumjua alivyokuwa na mipambano na an-Nasara wasalibiyin alivyopambana nao. Tukwambia ule mwanafunzi amesoma kwa Ahmad Deedat, nafikiri hutotoka msikitini, utatamani akimaliza uje utabaruku naye, bana nimempa mkono bana. Mwanafunzi wa nani? Ahmad Deedat. Msomi wa wapi? Wa university fulani Amerika. Msomi wa wapi? University fulani London. Umeathirika naye na majina haya ndio tumaliza. Ukiambia ni profesa yule ndio umekwisha welako. Ukiambia yule ni doktor ndio umemalizika wewe. Watamani mpaka umbebe kwa sababu ni doktor, watamani umuinue juu juu kwa sababu ni profesa. Lakini hawa dakatira tu profesa wote kwa masahaba ni wanafunzi, wote kwa masahaba wa Mtume wako nyuma. Masahaba wamesomeshwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau si yeye dunia ingelikuwa bado inakiza. Haya yanayosoma leo yakawafanya watu ni wajuzi waliopokea masahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tuwasome masahaba, tuwazungumzie masahaba ili tupate kuelewa manuhum sahabatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wa Mtume ni watu wana uzito kiasi gani? Masahaba wa Mtume ni watu ukubwa wao ni kilo ngapi? Tuwajue masahaba. Na tukiwasoma masahaba yale ambayo kwamba husema leo Sayyidina Ali bin Abi Talib ilikuwa na chuki na Abu Bakar, ndio anasema tutaweza kutetea, si kweli. Sayyidina Ali ilikuwa haelewani na Sayyidina Umar, kama umesoma utamwambia mtu si kweli. Sayyidina Ali ilikuwa haelewani na Uthman, kama umesoma utamwambia si kweli. Hawa ni masahaba, tena ndio kibaru sahaba. Hawa ndio kibaru sahaba, hawakuishi kwa chuki. Baada ya Mola kutuambia Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Ruhama itakuwa iko wapi? Na ni maneno ya Mola. Wewe watangaza chuki, Mola atangaza ruhama. Wao kwa wao wakipendana, wao kwa wao wakisikitikiana. Sayyidina Ali tuliwahi kuzungumza nyuma, hakuwa na chuki na maswahaba, wala Sayyidina Ali hakunyang'anywa haki yake. Ni Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman hawakumnyang'anya Ali haki yake. Haya ni masala atakatuyasoma, ni masala atakatuyajue, kwa sababu ndio nyimbo zilizoko siku hizi, watu kuambiwa vitu namna hii, kutangazwa chuki zilokuwako. Kalama hakukuwa na chuki baina maswahaba. Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuwa akimtambua ni nani Sayyidina Abubakar. Sayyidina Ali bin Abi Talib akimtambua ni nani Sayyidina Umar. Sayyidina Ali bin Abi Talib alimtambua ni nani Sayyidina Uthman, kwa ushahidi wa kitarikhi, kwa ushahidi ambao kwamba uko Sayyidina Ali akiwakadiri hawa, akiwatukuza hawa, akiwaadhimisha hawa. Hawa ndio kibar talamithati Rasulillah. Sayyidina Ali mwenyewe alimuona Mtumi namna anavyowatukuza hawa, alimuona Mtumi namna anavyomtukuza Sayyidina Abubakar, alimuona Mtumi namna anavyomtanguliza Sayyidina Umar, alimuona Mtumi namna anavyomtambua Sayyidina Uthmani. Hakuna kumtambua zaidi kuliko kumpa banati zake wawili. Sayyidina Uthmani sio katika maswahaba, katika dunia nzima, tangu ianze dunia mpaka mwisho, hakuna alobahatika kuoa banati wawili wa Mtume, ni yeye tu. Hii sio katika maswahaba, la, hata nyuma huko mitume walikuwa na banati zao waliolewa, lakini hakuna ambao kwamba alibahatika kuwa ni mume wa banati wawili wa Mtume katika mitume waliopita. Na mtume wetu alobahatika kulipata hilo ni Sayyiduna Uthman, kumwoa Ruqayya binti Rasulillah, na baada wafati Ruqayya Mtume akamuozesha Ummu Kulthum. Hii ni tarikhi yajulikanwa. Na sana Umar, sana Ali alikuwa akiyatambua haya, akiwakadiri wale na akiwatanguliza na akiwapa heshima ya hali ya juu kabisa. Ndio ukisoma tarikhi utaona Sayyidina Ali katika khilafa Sayyidina Abubakar iliyokuwa karibu miaka miwili, na hakufanya mudhahara, maandamano kumpinga Abubakar, wala hakusimama kwenye jukwaa, Abubakar umenyang'anya haki yangu, Mimi mtume aliniambia kadhaa, mbona kadhaa? Hakufanya hivyo, hakuna katika tarikhi. Wakati wa Sayyidina Umar khilafa yake karibu miaka 10, Sayyidina Ali hakufanya mudhahara, maandamano. Nini leo jamani, mbona takbir? Upingwa Umar hakufanya Sayyidina Ali, bali alikuwa ni mshauri mzuri, akishauriwa. Sayyidina Umar sengine pata dharura, akimweka yeye ndani ya Madina kushika niaba yake. Hakuna masala ya chuki kama ambazo kwamba leo zatangazwa, na sisi kushindwa kutetea ni kutojua tarikhi ya masahaba. Kwa hiyo masahaba walikuwa wapendana, na hakuna zaidi ya kupendana kama tunavyosema. Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuwa na vijana 33. Sayyidina Ali bin Abi Talib idadi ya vijana waliokuwa nao ni 33. 19 walikuwa ni wanawake na waliobakia takriban 14 walikuwa ni wanaume, vijana 33. Ametaja yule Muhammad Ridha, mwandishi mmoja katika kitabu chake cha Sira Sayyidina Ali bin Abi Talib. Muhammad Ridha ni mwandishi wa Masri, ana kitabu Muhammadur Rasulullah kumuelezea mtume peke yake sira yake. Akaandika kitabu Abu Bakar as-Siddiq, akaandika kitabu Umar bin al-Khattab, akaandika kitabu Uthman bin Affan, akaandika kitabu Ali bin Abi Talib. Ukisoma Ali bin Abi Talib utakwenda kuona kwamba Sayyidina Ali alikuwa na vijana 33, na Fatima alizaa naye vijana watano bintu Rasulillah. Lakini baada ya hapo alioa, akaoa, akaoa, mpaka majina wake zake pia ametajwa. Alimwoa huyu akazaa naye vijana kadhaa, akamwoa huyu akazaa naye vijana kadhaa. Kwa jumla idadi ya vijana wa Sayyidina Ali walikuwa ni 33. Katika hao kuna Abu Bakar bin Ali bin Abi Talib, alimtaja Sayyidina Abu Bakar. Katika hao kuna Umar bin Ali bin Abi Talib. Katika hao kuna Uthman bin Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali wasema ndiyo Mquraish au ndio Bani Hashim wa mwanzo. Sayyidina Ali bin Abi Talib tuliwahi kuzungumzia hapa, ndiyo Bani Hashim wa mwanzo aliozaliwa min Hashimiyain, kwamba baba na mama ni Banu Hashim. Ukisoma tarikhi taban, waweza kwa pengine wewe ni Mwarabu lakini mama Mwafrika, waweza kwa wewe ni Mbarawa lakini ikawa mama ni Mkikuyu, lakini waweza kuwa ni Mbarawa baba na mama ni Wabarawa. Kwa hiyo Sayyidina Ali bin Abi Talib baba alikuwa ni Bani Hashim na mama ni Bani Hashim. Lakini wengine ukisoma tarikhi sina hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa ni Bani Hashim upande wa baba, lakini mama yake Mtume ni Bani Zuhra. Mtume hakuwa ni Hashimiyu min Hashimiyain, baba tu alikuwa ndio Banu Hashim, lakini mama yake Mtume alikuwa ni Bani Zuhra. Ama Sayyidina Abubakar yesi Banu Hashim, Sayyidina Abubakar ni katika Banu Taym, Sayyidina Umar ni katika Banu Adi, Sayyidina Uthman ni katika Banu Umayya, Sayyidina Ali ndio Hashimiyun ulida min Hashimiyain, Sayyidina Ali ndio mwanzo. Kwa hiyo na ndio mwanzo vile vile Sayyidina Ali alomtaja Abubakar katika Banu Hashim. Wasema katika Banu Hashim hakuna hata mmoja huko nyuma alozaa kijana akamuita Abubakar. Wa mwanzo ni Sayyidina Ali alimzaa Abubakar, akamzaa na Umar, akamzaa na Uthman. Sasa mtu mpaka kuzaa vijana akawataja hawa, wewe bado tuambie kuna chuki tu. Leo wewe upate kijana chako, yule shekhe aliyotoa hutuba ni nani? Uambie ni Said Ali Hassan, mimi nitamtaja yule. Kwa hiyo wanitaja kwako umenichukia, wamtaja mwanao, wampa jina langu, na ukiulizwa nini, simpendi kabisa yule shekhe, ndio mwanangu nikampa jina hili. Ndugu zangu, wakati umekwisha, lakini insha Allahu taala Ijumaa hiyo mada hii tutakuja kuiendeleza. Masahaba wa Mtume uzito wao na mapenzi yaliokuwako baina ya masahaba, na hasa baina Sayyidina Ali bin Abi Talib na hawa watatu waliomtangulia katika khilafa. Haya ni maudhui inapenda mimi kurakizi sana, kwa sababu naona masahaba watukano na mashekhe wengi au wote tumenyamaza, watu waendelea kutukana. Lazima tuwaambie billati hiya ahsan kwamba hivyo sivyo, sawa ni hivi. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.